Dhambi haina bahati mbaya. Hakuna anayefanya dhambi kwa bahati mbaya. Kila anayefanya dhambi kwa bahati mbaya, anayefanya dhambi huyo ujue amekusudia kufanya dhambi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Nakupa nyingine una, nyingine nakupa mpya. Una. Yaani nakupeleka akhera, mahesabu ya akhera. Toka mtume ameondoka duniani, toka hijiria ile wakati anahama mtume Maka kwenda Madina, mpaka sasa tuna mwaka 1447. Hiyo we una. Sikiliza mpya hii. Hiyo mpya. Hiyo hatari kwa wanatoa hutuba hana. Hiyo wala imamu hapa wenu hana. Mpya 1447 Hijiria. Mtume akaishi duniani miaka 63. Mpya hiyo we una. Ukaenda katika surati Sijda, Allah anasema akhera kwangu siku moja ni sawa na miaka 1000. Yaani ukiwa akhera kwake siku moja ni miaka 1000. Sasa tunapiga hesabu, mtume ameenda akhera mwaka 1447. Pigeni wenyewe, mtume akhera ana siku ngapi? Naomba majibu. Maana yake mtume toka ameondoka akhera ana siku moja, hazijatimia mbili. Mahesabu hayo ya akhera hayo. Sasa ukichukua umri wako uliyekuwa nao ukiupeleka akhera, maana yake wewe hujazaliwa, alafu unafufuliwa, unafanya madhambi kuliko ya watu waliopita. Inna lillahi, ngoja sijasikia, inna lillahi. Hiyo mpya ulikuwa una. Sikiliza kisa hichi cha mwisho namaliza. Kuna mama mmoja wakati wa Nabii Daudi alizaa watoto wawili. Msikilize vizuri hiyo, namaliza leo, sikawii leo. Leo sikawii leo, hali yangu sio nzuri, sikawii. Huyu mama, wale watoto baba yao akawa ameondoka duniani, hawa watoto wakawa mayatima. Katika kutafuta riziki, siku moja akawa ameamka, amebeba sifuria, amechukua na kitambaa ameweka ndani ya sifuria, anaenda kuwatafutia watoto wake riziki. Wakati anaenda kuwatafutia watoto wake riziki, wale maskini matajiri, wale watoto wake, wale watoto wayatima, matajiri wapo na wanahela. Kabla hajatoka hajafika mbali, akaja mwewe. Akaja mwewe akachukua ile sifuria akaondoka nayo na kile kitambaa akapotea naye. Huyu mama akaenda na kwa Nabii Daudi akamwambia Nabii Daudi, hivi Mungu gani huyu anakuwa na Mungu ambaye hana huruma na mimi? Ina maana Mungu wako hajui kama nimefiwa wewe? Hajui kama Mungu wako mimi sina riziki, natoka kwenda kutafuta riziki. Anamtuma ndege. Kwani yule ndege aliumbwa na nani? Sikaumbwa na Mungu wako? Anamtuma ndege, anakuja kuchukua sufuria ambayo naenda kuwatafutia watoto riziki. Mungu wako ana huruma. Nabii Daudi akamwambia, ondoa tatizo, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Akasema inakuwaje? Mungu anajua na watoto yatima, Mungu anajua watoto wangu hawajala, nachukua sufuria natoka kwenda kuwatafutia riziki na kitambaa, anamtuma ndege, anakuja anachukua sufuria, mimi nitaenda kutafutia nini riziki? Kumbe wakati yule ndege anafanya vile, baharini kuna wavuvi. Wale wavuvi ngalawa yao imetoboka, wimbi linakuja linajaza maji. Yule ndege alivyokuja akawaona wale wavuvi, akaachia ile sufuria, akaiachia mpaka kwenye ngalawa ile. Wavuvi wakaidaka, wakawa wanaitumia ile sufuria kutolea maji ndani ya ngalawa, wanachota maji wanatoa ndani ya ngalawa. Wakati huo wavuvi walishawekania wakisema, hapa Mungu akituokoa basi mali yote tuliyokuwa nayo Tutaipeleka kwenda kuwapa yatima. Swala ala nabii. Ndege kaenda kaiachie ile. Wavuvi wakachukua kawa wanamwaga maji, ngalawa ikakaa sawa, wakachukua kitambaa chao cha nani kilikuwa kimekatika, wakashonelea, ikawatoa mpaka nchi kavu. Wakatoka wakasema tunataka kwenda kumtafuta nabii wa Allah, Nabii Daud. Siku wanafika kwa Nabii Daudi, wanamkuta yule mama na watoto wake yatima pale. Wanamwambia tumetumwa sisi, tumekuja hapa, tuliweka nia, tulikuwa baharini tukaweka nia, hali tuliyekuwa nayo, laiti tungekufa, tukamuomba Mola wetu atuokoe. Kile baada ya kutoka, mali yote tutakayokuwa nayo tutakuja kuwapa yatima. Swala ala nabii. Wanafika kwa nabii pale, Nabii Daud anasema basi umefika sehemu nzuri na imekuwa vizuri, umewakuta watoto mayatima wako hapa. Ikachukuliwa mali yao wakapewa pale. Nabii Daudi akamuuliza mama, akamwambia vipi, unasemaje? Mungu ana huruma au Mungu hana huruma? Yule mama akasema Mungu ana huruma. Swala ala nabii.